الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Amma ba'du, ni kama kawaida, kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua mahala kama hapa, na sisi wenyewe pia twahitaji dua. Kiwa wewe huhitaji dua, watilie nia wendani wako. Mwenye mazito Mwenyezi Mungu amfanyie mepesi, mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida yake, mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao ziregeane, wamezoata na wamezoatwa Mwenyezi Mungu awajalie wapate badali njema, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, na wale ambao kwamba ni sababu ya darasa kama hii kuonekana na watu wengine kwa kusaidia moya au mawili, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia yao. Kuna na ndugu yetu hatumkosi hapa darasani, Abu Firdausi, Mwenyezi Mungu na yeye atampa siha na afya. Na kuna mwingine naye ameniambia, ustadhi, taka uniombee dua hasa, ana haja yake, hataki ile dua ya jumuiya, ataka dua ya peke yake. Haya, Mwenyezi Mungu atampa inshallah kwa malengo yake. Wajawazito tusiwasahau, Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama. Na wale ambao kwamba wana watoto wao wako safari, waume zao wako safari, wake zao wako safari, Mwenyezi Mungu awatunge tunge awalete salama. Ambao hawajaenda umra, Mwenyezi Mungu awainulie hatua. Ambao hawaenda hija, Mwenyezi Mungu awajalie wende na wao awainulie safari ya hija. Wanaomezo kwenda, Mwenyezi Mungu awape tena safari na watakabalie walozifanya. Amin, amin. Darasa yetu ya leo twaingia katika hadithi ya 16. Hadithi yenyewe imepokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema anna rajulan qala linnabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam awsini, qala la taghdab la taghdab, faradda miraran qala la taghdab, rawahu al-Bukhari. Hadithi fupi, lakini lau hakika twataka tuishereheshe itakiwavo, twataka madarasa kadhaa wa kadhaa, na ndio matatizo mengi yapatikana katika hadithi kama hini. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira asimulia asema, anna rajulan, kuna mtu, hakumtaja ni nani huyo mtu. Wafuasi wa ilmu alhadithi watuambia qila huwa Abu Darda, yasemekana kwamba ni sahaba Abu Darda. Wengine wasema ni Sufyan bin Abdullah Athaqafi, wengine watuambia ni Abdullah bin Umar, na wengine wasema maelezo yasokuwa hayo. Almuhimu, si muhimu sana kumuyua alonena, lakini ni muhimu kujua kwamba kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka wasia au usiwe. Kwanza hapa twapata ni muhimu, ukipata mtu alokuzidi muombe akupe wasia, na hili leo hakuna. Hupati mtu ataka kufanya jambo, mi nataka kuoa, naomba wasia katika ndoa, ngojea apate matatizo. Ustadh, mke wangu kadhaa kadhaa kadhaa, ustadhi, mume wangu kadhaa kadhaa.
Angeuliza kuanzia mwanzo ingemsaidia. Ingawa la yughni alhadharu min qadarin au an qadarin, kule kujitahadhari sana haimaanishi lililoandikwa halitokufika, lakini utajua kuwa mwanzo ulioulizia. Kwa hiyo ni muhimu hapa panzo tupata somo kwamba ukimpata anayekuzidi katika jambo lolote, mwambie akupe wasia. Nipe na mimi wasia katika maisha, nipe na mimi wasia katika kutangamana, nipe na mimi wasia katika kufanya biashara, nipe na mimi wasia katika kumpenda Mwenyezi Mungu, nipe na mimi wasia katika kupata raha ya maisha, nipe na mimi wasia katika kuepusha hasira, nipe na mimi wasia katika. Ausini ya Rasulallah, hebu nipe wasia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, qala la taghdab. Sisi ufasiri usikasirike. Suala, je, mtu aweza aishi bila ya kutokasirika? Na mtu ukasirishwa. Ingawa mimi nina nembo hii moja naizungumza sana, hakuna akasirishwaye. Sikiliza vizuri, usishangae, nisikilize vizuri. Baadaye ukinisikiliza vizuri utaona haya ni yazungumzao mimi ni ya sawa au si ya sawa. Hakuna akasirishwaye. Kivipi? Kila mmoja hujikasirisha yeye mwenyewe. Nakupa mfano uliokuwa hai. Wewe waweza kuwa una rafiki umeshibana naye katika mazungumzo, mkizungumza akakwambia, wewe bwana, hebu acha upumbavu wako. Haya sawa bwana, na kawacheka raha mustarehe. Kuna mwingine mmekwenda mazungumza ishu fulani, akakwambia bwana, acha upumbavu. Mimi mpumbavu? Wewe unaniambia mimi mpumbavu? Waujua upumbavu wangu? Ngoja nikuoneshe upumbavu wangu. Neno ni moja, uliambiwa kule ukacheka, hapa umeambiwa qamati dunya walam taqud, dunia nzima imesimama wala imeshindwa kukaa. Sababu pale hukutaka kukasirika, hapa umetaka kukasirika. Kwa hiyo uliojikasirisha ni wewe mwenyewe. Si lazima unikubali nikwambialo, lakini ndio uhakika wa mambo. Hakuna akasirishwaye, ni wewe kulitukua jambo likukasirishe. Sisi Waswahili hukwambia, kwani mimi sina nyongo? Asili asokuwa na nyongo ndo alikuwa ataka akasirike. Tuambia asokuwa na nyongo ni mtume. Wamemukhini wangesema mtume anazo mbili, manake ile nyongo kazi yake nkumiza nini? Matungu. Ile nyongo si wa utungu, kazi yake nkumiza matungu. Sasa mtume anazo mbili, manake ana extra. Kila wewe ukimuudhi henda kayamiza tu. Kisha wewe ujue kwamba wewe si malaika. Sasa wewe ukiwa wataka usiudhiwe au ukiudhiwa uudhike, faida ya kuweka thawabu kwa mwenye kuudhiwa asikasirike, wataka ifanywe na nani? Wengine wakaenda wakatukua makala ya Imam Shafii yakawapoteza. Man istughdhiba falam yaghdhab fahuwa himar. Imam Shafii ana maneno yasema, anayekasirishwa asikasirike, hoyo ni punda. Kwanza tutamwambia Imam Shafii, we hukuishi na punda, punda ukasirika sana. Hakuna hayawani ambaye ukasirika. Tuulize sisi tuishio katika balad milion hamir, mji wetu Lamu waitwa balad milion hamir, mji wenye punda milioni. Hakuna mahala kwenye punda wingi kama Amu. Kwa hiyo sisi twaiwa sana tabia za punda. Usituambie tumeketi kipunda punda, twaiwa tu tabia za punda, tumeishi nao sana. Punda na paka, hawa ni hayawani Amu walikuwa ni wengi sana. Baadaye ilipokuja El Nino wakafa wengi sana. Sasa Mtume atuambia la taghdab. Imam Shafi aje aseme Anayekasirishwa asikasirike, hoyo ni nani? Ni punda. Maana yake ni kwamba Imam Shafi akhalifu neno la Mtume? La, Imam Shafi yuko pale pale kwenye neno la Mtume. Anayekasirishwa kwa jambo ambalo kwamba watakiwa ukasirike. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii hadithi yatuambia la taghdhab, usikasirike. Hadithi nyingine alipoelezea wema alituambia maneno haya, idha saratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mumin, likikufurahisha wewe jema ulifanyalo. Ukitaka kujijua wewe ni mwema, jiangalie hapa. Unapofanya jema wafurahi. Leo ni wangapi tumeswali magharibi, upi tumemwona una furaha? Kwa muuliza boss, una nini furaha? Useme una furaha bwana, mmeswali magharibi, alhamdulillah, furaha. Na Mtume atuambia idha saratka hasanatuka, likikufurahisha wewe jema unalolifanya, wasaatka sayiatuka, na likakuudhi baya, ukifanya baya ukaudhika kweli kweli. Sasa Mtume atuambia la taghadhab, na huko atuambia udhika. Sasa vipi sasa haya mambo? Manake lazima ukasirike kwa jambo ambalo latakiwa kukasirika. Wakati umejiona umemkosea Mwenyezi Mungu, yatakiwa ukasirike. Wakati umekosewa wewe, Mungu hakukosewa, hautaki ukasirike. Wa ila Mtume sallallahu alaihi wasallam hangemsifu sahaba akamwambia inna fika la khaslatani yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, wewe una mambo mawili Mungu ayapenda mambo hayo mawili. Yule bwana akamuuliza, ni sifa, ni tabia Mwenyezi Mungu ameniumba nayo au ni mimi najiakti nayo tu? Akamwambia la, ni sifa Mungu amekuumba nayo. Sifa gani? Alhilmu wal anaa, mpole sana wewe, jui kukasirika na utaratibu. Jambo lolote walitukulia utaratibu. Asifiwa kwamba ana tabia Mungu aipenda, tabia yenyewe ni kwamba hakasiriki. Ina maana hakasiriki akikasirishwa nafsi yake, lakini akikasirishwa, likifanywa jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu lazima akasirike. Na lau ikawa mtu atajifundisha tabia afanya ubaya lolote, ashauri yake tapambana na Mungu, tapambana na kaburi, la, haifai. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sifa zake ukizisoma katika Sunan Tirmidhi utaona akiambiwa lam yaghdhab li nafsi, hakuwahi kukasirika kwa ajili ya nafsi yake, umtukane hakasirike. Fa idha dhiya haqqullahi lam yakum ahadun ala ghadabi, ama kukifanywa jambo ambalo kwamba sasa ni kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayeweza kusimama, hakuna anayeweza kukasirika kama yeye namna anavyokasirika, hukasirika sana. Angalia, kuna sahaba alikiitwa Usama bin Zaid. Usama babake ni Zaid, Zaid ni bin Haritha. Huyu Zaid alilelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa ni mtumwa wa Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha wa ardhaha. Sayyidatuna Khadija alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke akatoa zawadi kumpa mume. Leo ni wachache wake wanatunukia waume zao. Sayyidatuna Khadija alimpa mahari Mtume. Sayyidatuna Khadija alimpa zawadi Zaid. Sayyidatuna Khadija alimpa kila kitu Mtume. Leo wanawake wengi kwambia mimi natamani mume wangu awe kama Mtume na Khadija. Uliitolea bure, wewe umeolewa na 300,000, lakisha taka mumeo awe akupende wewe kama Mtume alivyompenda Khadija. Khadija aliitolea ye mwenyewe mwanzo, mahari ye mwenyewe. Hebu toa wewe uangalie. Mimi huambia siku zote, wao sema kwamba mume atakutezea. Wallahi hoyo si mume.
Lakini mume atakuthamini zaidi ya kuwa alokutolea pesa. Leo ni wake wangapi waume waambia, hey, nimespendi pesa, fanya adabu, nitakutwanga makofi hapa, nimegharamika sana, nusu milioni imekwenda mbele ya Mungu kwa kukuoa wewe. Lakini akiangalia ye mwanamke amejitolea kila kitu kwa ajili yako wewe, lile pia humrudisha nyuma. Huyu Zaid alilelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zaid akazaa mtoto yuaitwa, akamuita Usama. Zaid alikiitwa hibbu Rasulillah. Hiyo maana hibbu Rasulillah, kipendi cha Mtume, hibbu Rasul. Hakuna sahaba alipewa jina hili, hakuna sahaba. Hata safari moja alikuja kwa Mtume Zaid na Sayyidina Ali bin Abi Talib na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib. Jaafar na Ali ni ndugu baba na mama, tofauti ni miaka 10. Na Sayyidina Jaafar alikifanana na Mtume mpaka sura, ashbahta khalqi wa khuluqi ya Jaafar, alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja kwa Mtume, lengo ni kuuliza nani umpendaye zaidi? Mtume akamwambia Jaafar, wewe ni ndugu yangu na ndiyo mkono wangu wa kulia, na wewe Ali ni mkwe wangu, ama wewe Zaid fa anta habibi, wewe ni hibbi, wewe ndio kipenzi changu. Zaid akamwambia, si niliwaambia mimi napendwa kuwashinda nyinyi? Na kisa cha kupendwa Zaid na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kisa cha ajabu. Zaid alikikaa na Mtume kwa kuwa yeye ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtumwa. Lakini kwa kuwa yeye ni mtumwa wa Mtume, Mtume hakukaa naye kama mtumwa, lakini ni mtumwa. Wazee wake walikuwa wakimtafuta sana. Siku hiyo wakapata habari kwamba kijana chenu munao habari, yuko kwa jamaa mmoja aitwa Muhammad, yuko Maka sallallahu alayhi wa ala alihi. Wakatoka wakaja paka Maka, wakauliza nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utumi. Wakaja, hajapewa au amepewa, almuhimu wakaja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia wewe ndiye Muhammad? Akamwambia naam. Tumesikia kwamba kuna kijana chetu aitwa Zaidi yuko kwako. Akamwambia ndiyo. Sasa sisi tumekuja, tuko tayari tukulipe gharama zako za kumnunua Zaid ili utupe mtoto wetu. Mimi ni babake na huyu ni ammi yake. Baba amekuja na ammi wamekuja kumkomboa mtoto wao katika utumwa awe huru. Mtume swalla sallam akamwambia Zaidi hayuko, lakini subirini aje, na mimi nina maoni mazuri zaidi kiwa mtayakubali. Maoni gani? Akija Zaid tumuulize, ikiwa amewatambua kwamba nyinyi ni wazazi wake, tumuulize. Akiwa atakubali kukaa na mimi, musimlazimishe. Akiwa atataka kwenda na nyinyi, nimewapa, wala musinilipe chochote, mtukueni. Hebu tujiulize, kila mmoja ana mtumishi nyumbani. Yule mtumishi siku wazazi wake wamempigia simu, tutaka uje, akujie wewe boss, mzee amepiga simu ataka nende, umwambie ukiwa ataka kwenda nenda, ikiwa ataka kubaki na mimi ruhusa, atabaki na wewe, pengine atatoka nne mwanzo hakohoi, mmekohoa mimi hof, alhamdulillah mmetoka kwenye jela. Yani alikuwa amekomeka hapa. Au wewe na mfanyikazi wako katika kampuni umukhiarishe, ukiwa wataka kubaki na kampuni kama hini endelea, ukiwa hutaki mimi nitakupa mshahara, wewe keti tu. Takwambia alhamdulillah, si kazi hii unifanyishavo, hunitweka Kiyahudi ukinitua Kinaswara. Ndio mabosi.
Hawana muamala mzuri, hawana tabia nzuri. Tujiulize, Mtume alijimakini kwa jambo gani? Kwa kuwa mtoto Zaidi anakaa na yeye kujua Zaidi aitwa mtumwa wa Mtume. Hawa ni wazazi wake, waja kumkomboa. Wazazi wampendao kijana chao, awaambie mimi niko tayari, ikiwa Zaidi atawakubali nyinyi, nendani naye. Lakini suala Zaidi akikubali kuketi na mimi, je, mutamuata? Wazazi bila shaka wakainua kifua mbele, akikubali hilo tuko tayari. Haikubaliki katika akili mtu atatanguliza kubaki kwenye utumwa awate kwenda kwenye uungwana kwa wazazi wake. Zaidi akasubiriwa, akaja Zaidi. Huyu Zaidi alipokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zaid, akamwambia labbaik, wamjua huyu ni nani? Amwambia huyu ni ammi yangu. Na huyu wamjua ni nani? Asema huyu ni babangu. Hawa wamekuja wataka kukukomboa kwako, kukukomboa wewe kwangu mimi ili wakutukue. Mimi nimewakhiarisha jambo moja, kwamba wewe ukitagua wende na wazazi wako, sina haja ya kulipwa chochote, na ukikubali kukaa na mimi una khiari. Zaidi alimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawazungukia wazazi akawaambia la ardha bi rasulillahi badila. Tumswalieni Mtume. Mimi wallahi siridhii kwa Mtume nipate badali nyingine. Hakuna mtu ataweza kuja anambie nimfuate yeye nimwate huyu. Wale wazazi wakaruka, huna akili wewe, wakubali kuwa mtumwa kwa mtu ambaye kwamba ni ajinabii, ukaata kwenda kuishi kwa wazazi wako. Akasema wallahi hakuna baba ulimwenguni yaweza kuwa baba astahiki kuwa baba kama baba huyu. Huyu hajaketi na mimi kama mtumwa, kama mtu na mtumwa wake. Huyu ameketi na mimi zaidi ya mzazi na mtoto wake. Mutanisamehe wazazi wangu, nawapenda sana, lakini maisha ninayoishi na bwana kama huyu siwezi kuyapata mahala. Kwa hiyo mimi siwezi kuathiri, yani kumtanguliza yoyote mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi hawakuamini. Fikiria, amwambia hali hakuna hilo, halina la kufikiria. Siwezi mimi kupata malezi ninayoyapata kwa huyu. Mtume likamfurahisha sana, akamtukua Zaidi mpaka kwenye Alkaba, akasema kuanzia leo mimi na muadapt huyu mtoto sasa, si Zaidi tena bin Harith, ni Zaid bin Muhammad. Ndio ikashuka aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Akakatazwa, hakuna masala tutabanni, kuadapt hakuna katika Uislamu kuadapt mtoto. Mtukue mlee, lakini babake atabaki ni babake, wewe utabaki mwenye kumlea. Sasa huyu Zaid aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akamuozesha mke. Yule mke akazaa mtoto akawa yuaitwa Usama. Usama ni mtoto ambaye amezalika ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amelelewa na Mtume, alikimparaga sana Mtume, alikiteza sana na Mtume. Usama naye akapewa jina akawa aitwa Hibbu ibni Hibbi Rasulillah, kipenzi, kijana cha kipenzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nipatakapo ni hapa, nipatakapo ni hapa. Kuna mwanamke alikosea, alifanya makosa ya kisharia kama wanavyokosea wengi wanavyokosea. Wakaona huyu hakuna budi, ni lazima asimamishiwe hadi. Lakini kwa kuwa huyu Usama apendwa sana na Mtume, tumwambie ende akazungumze naye ili Mtume afanye nini? Amsamehe. We bwana ni kipenzi cha Mtume, si useme naye? Si ndio watu wafanyavyo, kutumia influence. We bwana uko karibu na president, sema naye bwana, yule jamaa asitiwe jela. We uko karibu na jaji, Mejepa muate akatumikie, mevuta bangi muate akavute maharagwe. Sasa shike adabu. Wewe uko karibu na, hebu zungumza naye, wewe wamuweza fulani. Sasa akatumwa Zaid Usama kuja kuzungumza na Mtume. Usama na yeye ajijua sehemu yake kwa Mtume kwamba ni kipenzi, akaona mimi nikizungumza naye Mtume vile anavyonipenda ataipitisha hii dili. Kaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, namuombea fulani, msamehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fastaghadha ghaidhan, akakasirika hasira iliyokuwa kubwa, mpaka zaidi huyu Usama asema, wallahi nimetamani kwamba mimi lau singekuwa nimezaliwa, kwa kuwa mimi nimesababisha hasira, hayawahi Mtume kuonekana amekasirika mfano wa siku kama hiyo. Akanena maneno yake yanayojulikana, atashfauna fi haddin min hududillah, wallahi law saraka Fatimatu binti Muhammad laqata'tu yadaha wa hasha an tasriq. Mumekuwa sasa maombeana misamaha katika mtu amefanya kosa astahiki kusimamishiwa hadi, kupewa punishment. Leo nyinyi mwataka kutukuliana mambo. Asema fa innama ahlaka man kana qablakum, wale waliokuwa zamani waliangamia hivyo. Tajiri akifanya baya uzengelewa ndia likafutwa, maskini akifanya baya takula mboko. Kama leo tajiri akikonda na sukari, maskini akikonda na ukimwi. Tajiri akikonda, maskini sukari ile imemmaliza. Kwani tajiri hapati ukimwi? Lakini maskini akikonda husingiziwa, anao mdudu. Nasallallahu salamata wal afia. Mtume swalla sallam akakasirika sana, mpaka Usama akawa wasema nimetamani sikuzaliwa. Yani kulikuwa hakuna kitu haikiitwi Usama. Kwa namna nilivyomuona Mtume alivyokasirika, sijawahi maisha yangu kuona Mtume amekasirika namna hiyo. Fikiria mtu kufika hoyo aitwa kipenzi. Sasa Mtume atuambia la taghdhab, usikasirike. Mbona yeye alikasirika? Kwa sababu amekasirika kwa jambo latakiwa kukasirika. Kwa hiyo lazima tufahamu la taghdhab, usikasirike kwa jambo ambalo kwamba halitakiwi ukasirike. Nitakueleza ni jambo gani halitakiwi ukasirike. Na hadithi ya Mtume swalla sallam, wasaatka sayiatuka, likakuudhi wewe, likakukasirisha wewe, baya lako, fa anta mu'min, jua wewe ni una alama ya imani. Ufanyapo makosa, wataka ujichukie, wataka ukasirike, wataka ukose raha, wataka ukose waswaa, kwa sababu umemkosea Allah jalla jalalu, kwa kukumbuka kwamba ile kosa ulolifanya lasababisha hasira ya Allah jalla jalalu. Kwa nini wewe usijikasirikie? Kwa nini ufurahi na wewe huku umepata hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, masikitiko mabaya, ni nani anayekasirika kwa kujua Mungu amemkasirikia? Nani anayekosa raha kwa kujua Mungu hako radhi na yeye? Wakadiman walimwambia Salmanul Farisi jamaa zake, ma laka la naraka tadhhak ma'ana, mbona twakuona sisi tukikaa tukitia story twacheka, wewe hatukuoni wacheka? Akasema ajibtu liman malaa fihi bidhahak walam yadri Allahu radhin alayhi am ghadibun radhin anhu am ghadibun alayhi. Nashangaa kwa mtu ambaye kwamba atajaza mdomo wake kicheko na hajui Mungu amemkasirikia au Mungu ana furaha na yeye. Vipi wewe utacheka na wewe hujui? Hakuonekana kucheka ila siku amekufa. Salmanul Farisi alipokufa, wakimuosha hucheka, wakimkafini yani hutabasamu. Jamaa akasema sasa ameshajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi na yeye. Alikataa kuonekana atabasamu kwa sababu hajui Mungu uko radhi na mimi. Mimi vipi nitatabasamu na sijui kama Mungu uko radhi na mimi?
Kwa hiyo kukasirika kwa jambo ambalo kwamba lawa ni sababu ya hasira ya Mwenyezi Mungu ndio itakiwao. Lakini ikiwa jambo lile halina sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu, la taghdab. Wanazuoni watuambia huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwangalia akaona ana tabia ya hasira sana, akaona wewe pepo inakukataza wewe kuingia peponi ni hasira. Kwa hiyo jitahidi, mambo yote unayo, ila hasira ndio kikwazo kwako wewe. Kwa hiyo hasira ndio wewe itakuponza usiingie peponi. La taghdab. Farada miraran, akarudi mara nyingi. Wanazuoni watuambia huyu bwana alikuwa amekuja kutoka mbali ili apate wasia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona atawekwa apewe story ndefu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya na hili, usifanye. La taghlab bas. Ha, mimi nimetoka huko ntokako, naja hapa niambiwe habari, maneno mazuri, maneno marefu, huambiwa neno moja tu. Akasubiri siku ya pili, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ausini, ndo maana farada miraran. Akarudi tena mara pili, akaona sasa si mmeshaambiwa usikasirike, sasa mmekuja tena, haya niongezee, nipe tena wasia. Akaona ataambiwa usijepe, usizini, la taghdab. Ha, yani mimi sina lingine la kuambiwa ila ni hili hili. Hapo haulahu nudandinu, hapo ndipo kwenye mlango. Ukiweza kujidhibiti hasira zisikupelekeshe, umeshafaulu. Farada miraran, akarudi tena siku ya tatu, bwana mi leo naondoka, ya Rasulullah nipe wasia. Wewe waondoka, la taghdab, usikasirike. Ni nini maana la taghdab? Baada ya kuelezea kuwa haiwezekani mtu asikasirike, kwa nini tumekatazwa tusikasirike? Maana yake la yastafizzaka alghadhabu, hasira zisikupelekeshe. Kasirika mpaka ufike sakafuni, lakini hasira zisikufanyishe mambo ambayo hayafai. Na siku zote mimi husema, siku zote stress zako za kuhusu wewe hazinihusu mimi. Stress, dhiki, maudhiko, kukosa furaha hazinihusu, hazimuhusu mwingine, za kuhusu wewe peke yako. Ni makosa we bwana, hebu achana na mimi hapa, nitakukorofisha mimi mwenyewe hapa niko sasa ni mimi yaliingia wapi hayo? Haya yako ya kuhusu wewe, hayanihusu mimi. Mimi mwenyewe nina yangu hapa mia ya hanitoshi. Tafadhali, wallahi nitakukorofisha hapa. La haula wala quwata. Mefanya nini? Kwani yeye ndo alikuletea stress? Usikasirike, usikasirike. Na ukikasirika, hasira ziwe nzako wewe peke yako, zisikuathiri mpaka ukareact kwa watu. Hasira ni kitu kibaya sana. La taghdab, wanazuoni watuambia la taf'al al-asbaba al-mufdhiya ila al-ghadab, usifanye yale mambo ambayo kwamba yatakupelekesha wewe upate hasira. Wajua mimi nikifanya jambo fulani nitaudhika, usifanye. Mimi nikizungumza na fulani nitakasirika, sizungumze naye. Mimi nikimwalika fulani nitakasirika, usimwalike. Mimi nikienda mahala fulani nitaudhika, usiende. Maadamu pale mahala sio lazima kwenda. Lakini usinene mimi nikienda msikitini lazima niudhike. Tutakwambia nenda na usiudhike. Kwa nini lazima udhike? Ujiudhi wewe mwenyewe. Hakuna kitu saa ingine kizuri kama atajahul wa taghaful, kuwa don't care, lile shauri yake. Kuna mambo mengine lazima uishi namna hiyo. Kuna watu wengine lazima uishi nao namna hiyo. Na mimi husema siku zote, ukijua fulani ataka kukuudhi, Na wewe wataka kumlipa maudhiko na kupa ndia nzuri. Je, yafaa kulipana maudhi? Kwa ndia hii yafaa. Ipi? Usiudhike. Hakuna ndia ya kumuudhi atakaye kukuudhi kama kutoudhika. Si yeye maana ya kufanya kile kitendo wewe ufanye nini? Kasiriki. Usikasiriki, utakuwa umemuudhi yeye. Subhanallah, huyu kila mfanyalo akasiriki, huyu hana moyo, huyu hahisi, huyu maiti. Si maiti. Mimi najua wewe ataka kuniudhi. Kul mutu bighaidhikum, wenye wivu wajinyonge, ndo maana yake. Mtakufa na hasira zenu, ndo hiyo. Si yeye ataka kukuudhi, usiudhike, taudhika yeye zaidi. Kuna bwana mmoja alimpangia shekhe kumuudhi zamani hapo, sema shekhe watu wampenda, ngoja na mimi. Kwenye nyumba yake akaja akammiminia maji, na zamani wayua nyumba hakuna kabro, hakuna simiti, ni udongo. Alfajiri yule bwana akitoka akikanyaga, wajua tope chini, sema mmempata yule bwana. Akainuka, alhamdulillah, nilikuwa kiuno siku zote niuma, si haba kimeingia mahala pake. Mimi nimefanya nkumuudhi, kumbe ndawa amemfanyia. Sababu ule bwana alikuwa hajui kukasirika, ule bwana alikuwa hajui namna anavyoudhiwa. Ukimtilia chumvi kwenye chai akinwa, oh, mashallah, chai ya ajabu leo. Siku zote nanywa maji ya sukari, sijui kama kuna na maji ya chumvi, chai ya chumvi raha. Lakini akikuona wewe una weakness sehemu fulani, basi yuaipatiliza, kisha useme kazi yake ni kuniudhi tu. Umetaka mwenyewe, usiudhike. Ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Na ndiyo sifa yaloipata ule bwana Muyahudi. Alikuya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa amemkopesha. Kabla ya kufika miadi ya kulipana, ule bwana akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na tabia kuweka kishali hapo, amekaa mbele za maswahaba, akamshika kile kishali akamwambia, antum banu Muttalib mutuilina fil wafa au mutul. Mutul manake ni mtu ambaye ana tabia ya kuchelewa kulipa. Amemshika kishali kamvuta haswa. Wewe bwana, namna gani wewe? Heshima gani hiyo ufanyayo? Hata kama mtu hawamdai basi fanya namna hiyo. Hebu sawirisha wewe, umekaa mbele za familia yako, aje mtu akushike matai akwambie, bwana, pesa zangu ziko wapi? Na bado ile deni wewe na yeye haijafika. Hata kama imefika, lakini mbele ya mke wako au mbele ya watoto wako au mbele ya wanafunzi wako utapigana, hata kama huna mikono, hata kwa meno siku hiyo utapigana kwa meno. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah akamwambia yule bwana, we namna gani wewe, hata kama una deni basi watafuta deni kwa ndia namna hiyo. Ya Rasulullah, dani aqta unuqa, niate nimkate shingo, hana adabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mahlan ya Umar, mahlan ya Umar, mahlan ya Umar, taratibu. Mimi na wewe ya Umar kuna jambo muhimu twalitaka kwa huyu zaidi ya hilo litakalo wewe. Lakini ya Umar, sikiza wasia wa Mtume hapa, sikiza ya Umar, murni bihusni al-ada wa murhu bihusni talab. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sikiliza wewe kiongozi ndani ya nyumba, kiongozi ndani ya mji, kiongozi ndani ya mtaa, utakavyokuwa huna cheo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume anifundisha mimi na wewe, kama kweli wewe ni Muislamu. Sikiza hunu ujumbe, kama kweli wewe ni Muislamu. Ya Umar, ewe Umar, murni bihusni al-ada, niamrishe mimi uzuri wa kulipa. Naambia ya Rasulullah, ukikopesha kuwa mzuri wa kulipa. Kweli Mtume ahitajia kuamrishwa na Umar?
Kweli Mtume hajui kulipa, na yeye alituambia sisi inna khiyarakum ahsanukum qalaa, mbora wenu ni ule akidaiwa wakati wa kulipa hulipa uzuri zaidi. Ahsanukum qalaa. Na Mtume hajawahi kusema jambo ikawa yeye ni kinyume, hasha, haiwezekani. Lakini ataka kunifundisha mimi na wewe kwamba siku zote ukubali kuambiwa, usiishi maisha ya kuwa wewe hustahiki kuambiwa. Leo ni wangapi ndani ya majumba mtoto wake akimwambia ba, mbona wanywa kwa kusimama? So, una adabu sasa wewe? Unataka kumfundisha babako? La haula wala quwwata illa billah. Mke wako akikwambia huadhiniwa, kwani mimi duko sisikii? Hando basi he, yani yeye hafai kuambiwa. Haya si maisha. Wewe kiongozi wako ni nani? Kama ni mtume huyu asema, amwambia Umar, murni, niamrishe haswa bihusni al-ada, naambie ya Rasulullah, kuwa mhuda, kuwa mzuri wa kulipa. Yani maana yake mimi nawaambia kubalini, hata mkiwa viongozi kubalini muambiwe, kubalini mukorektiwe, kubalini muelezewe. Na ndio Sayyidina Abubakar akatukua sifa hiyo. Alipotawala kitu cha kwanza alisemaje? Qawimuni ini wajajtu, niekeni sawa mkiniona nimeenda kombo. Leo wewe mwambie kiongozi uangalie, kiwa hakukupeka shimo la tewa atakupeka la papa haswa.
Unajua kwa nini wageni wako hawafurahii kukaa kwako? Unapata aibu wakati rafiki zako wakiwa kwako. Nyumba yako ina muonekano wa kizamani na isiyopendeza. Usiruhusu mapazia ya zamani, sofa zilizochakaa au meza zisizoendana na matamanio yako ziendelee kuharibu muonekano wa nyumba yako. Maya Curtain tuna suluhisho. Tunakuletea mapazia ya kisasa, vitambaa vya masofa vya kipekee na vitambaa vya meza vya kuvutia. Vyote vinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Vitambaa vina muonekano wa kisasa na wa kifahari, ubora unaodumu kwa muda mrefu, rangi na mitindo mbalimbali ya kuvutia. Uzuri sasa, bei zetu ni nafuu mno, na kwa wiki hii tu tunakupa punguzo la 10%. Pamoja na hilo, utapata ushauri wa bure wa vitambaa gani utumie kutokana na mahitaji yako. Tembelea duka letu lililopo Msimbazi B, jirani na msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma na Tandamti, au piga simu namba 0777288220 kwa maelezo zaidi. Maya Curtain, tunapendezesha nyumba yako.
Qawimuni, Waislamu wote wako chini yake. Nembo yake ya kwanza, qawimuni, mimi ni binadamu, nikikosea niekeni sawa, ini wajajtu, nikiwa nimekwenda kombo. Kwa nini aseme maneno haya? Kwa sababu alimsikia Mtume swalla sallam akimwambia Sayyidina Umar, murni bihusni al-ada, niamrishe mimi uzuri wa kutekeleza, wa murhu bihusni talab, na yeye mwambie ukiwa wataka kitu kwa mtu njoo kwa njia nzuri. Hiyo sio njia ya kuombea, sio leo ngapi hujalipa kodi ya nyumba, we pumbavu wahid. He, we dini gani wewe? Kama ni dini ya Uislamu kiongozi wako nani? Kama ni Muhammad sio, hakuwa namna hiyo. Sema umurhu bihusni talab, wataka haki yako itafute kwa njia nzuri. Simfundie mtu heshima kwa 30,000 au 50,000. We mshenzi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bia gani? Lakini ya Umar, mimi na huyu tumebakia muhula wa siku mbili kumlipa deni yake. Sijui kwa nini limlomfanya akaja leo huyu, lazima kuna jambo. Lakini nenda ukampe haki yake wewe Umar. Sio alikuwa anataka kumkata shingo, manake Sayyidina Umar ameshatoa upanga, jamaa mavi kitambarani. Ayua Sayyidina Umar akiamua kuua kuua tu. Akamwambia Umar, nenda ukampe. Baada ya kumpa utamuongezea pishi 20 bima rawatahu, kwa kile kitisho ulomtisha. Maana umemtisha, kijasho kimemtoka, jamaa ameona huuawa, amemkosea heshima Mtume, astahiki kuuawa, hastahiki. Kwa hiyo Sayyidina Umar, wewe Umar, kwamba umemtishia maisha, wewe ndio utakwenda kumwongezea, umlipe na umwongezee. Sayyidina Umar akamwambia sawa ya Rasulullah. Aseme nini?
Twende. Wakamtukua mpaka kule, amwambia bahati yako ungenitambua wewe, bahati yako. Mtume akampa. Alipomaliza akamwambia haya, na hizi ni zile mtume alionambia nikuongezee. Ule bwana akamwambia ya Umar, dhaaha fi sadaqati almuslimina, zitowe katika sadaka ya Waislamu. Mimi sikuja kwa sababu ya deni. Mimi lilonileta, mimi nimemsoma huyu mtume wenu katika vitabu vyetu, tabia zake zote nimeziona ni kweli, lakini kulikuwa kuna tabia hii, ma zada abdun amamahu jahlun illa zadahu hilma. Huji wewe ukataka kumuudhi, ila utamkuta yeye mpole. Kila wewe ukiwa watafuta ndia kumkasirisha, yeye ndo uzidi kuwa mpole. Nikaona hii tabia siwezi kuitest mpaka nije mbele za watu, kwa sababu mtu mbele za watu, wajua mimi naweza kutukanana mimi na wewe ukastahimili, kaangalia huku nani amesikia huko, patana naye patana naye hakuna alokusikia. Lakini kama kuna watu mimi naambia mimi mshenzi, na alikuwa kwa wewe na yeye tu umeambiwa zaidi ya ushenzi, huku react. Lakini kuna watu sasa wamekusikia, watakuonesha na wewe mfahali. Kuwa fahali wa tabia, usiwe fahali. Laisa shadidu bisar'a. Mtume swalla sallam asema mwenye nguvu si ule mpiganaji mareka ndo mwenye nguvu, ndio mwaita mareka kule kushikana mpaka mkaangushana. Maana yo watu hawana akili. Mtu tatoka hoko Marekani, mwingine atoke Afrika, hawayuani, watiwe kama kuku. Mimi yuzi nimeona kitu jamani, na sisi Waislamu twautezea Uislamu. Juzi nimeona kwenye Facebook Muislamu yuwapigana, ati tumuombeeni Mungu, Mungu ajalie ashinde, ashindwe siku zote. Wewe Muislamu uingie umpige mtu tu makofi? Uislamu gani? Na ashindwe siku zote, Mungu ajalie apigwe vizuri zuri, ashike adabu ya Rab. He Muislamu, nani aliruhusu Uislamu kwenda kupiga watu? Hati Muislamu mwendani wetu tumuombe Mungu, Mungu ajalie ashinde, ashindwe maisha yake. Na kila Muislamu akitaka kufanya jambo kama hili, Mungu ajalie ashindwe. Jamanini, dini yetu haipigi watu makofi bwana. Wewe kuzangia senti kwa kuwapiga watu mangumi, watoe watu mishipa ya akili. Dini gani hiyo? Haifai. Mambo mengine jamanini, tusiangalie Muislamu, angalieni dini ya ruhusu hairuhusu. Kwamba ati yeye Muislamu anaenda kupigana naso kwa Muislamu, jihadi ile. Mtu hawaiwani hata alifu be, hawayawai hata kutukanana. Metiwa huyu ngumi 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 ngumi, meshinda kwa lipi? Sasa Mtume asema laisa shadidu bisara, mwenye nguvu sio yule apigana, si bondia ndo mwenye nguvu. Nani? Innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, yule anayemiliki nafsi yake wakati ukikasirishwa. Amekukasirisha na waweza kumuonesha kwamba mimi naweza si wewe umenikasirisha, ngoja nikuoneshe. Mimi sitakuonesha, mimi nitasubiri. Huyu ndiye mwenye nguvu. Huyu Mtume amemsifu. Wewe wataka kuwa kwa Mtume una sifa kuwa namna hiyo. Sema mimi yule bwana kila nikienda nyumbani kwa mama yuaniudhi, stahimili kwa ajili ya Allah. Kisha nikwambie, kweli wewe ni muumini billah, wamwamini Mwenyezi Mungu? Sema naam, na muamini. Una hakika wamwamini? Wamwamini. Naam, na una hakika kwa hayo maneno haya? Nakuuliza, kunaye aweza kukutukana bila idhini ya Mungu? Ha? Yaani mtu atoke, Mungu alikuwa hataki akutukane, aye tu akutukane. Yaani Mungu hakutoa mtihani ule upitie kwa fulani aje akutukane. Yawezekana? Ya? Sasa wewe ukiwa wajua kwamba hii mipangilio ya Mungu, Mungu ashapanga, ya nini ukasiriki? Mungu ametaka upate thawabu, atoke mtu akutukane, wewe usubiri upate thawabu, au sio? Wewe mwambia Mungu sitaki, wewe utakuwa mimi nipate thawabu, mimi sitaki. Mimi nitamfuata shetani nzikose zi thawabu. Yule lakini mimi yuani lani, yule mimi yuani akiniona yuanipokea vizuri, lakini nikiondoka yuanila kishogo. Hakuli wewe kishogo, hujila yeye. Yeye hukuongeza wewe kishogo. Kama kimeingia ndani kitatoka nje, maana yake hukusambazia thawabu. Kila akuvundia heshima, kila akutukanao, kila akukasirishao, Hukuzidisha daraja, hukuzidisha daraja ikiwa utasubiri. Lakini ikiwa utakasirika, umejikosesha thawabu. Sasa wewe wataka kutestiwa kwa lipi? Hebu niambia, wewe imani yako wataka utestiwe kwa lipi? Wae watu wa kusifu tu, wae watu wa kusifu tu. Ah, mashallah shekhe huyu akizungumza hutaki upike. Ala, hata wengine wakisema shekhe hili halijui hata lisemalo, huropokwa tu maneno sampuli sampuli. Na Imam Shafi alina maneno mazuri sana, anena qalu fillahi thalithu thalatha, alotumba sisi nani? Naye hakusalimika, menena ana mwana ana na mke, wasofokuwa na adabu. Mulimuozesha nyinyi? Ulikuwa kwa harusi yake usokuwa na adabu we? Mungu alowaumba, Mungu alowaumba wamemnena. Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, mtume wake kiumbe bora, kiumbe mtukufu, akasema mchawi. Wengine wanasema una wazimu haswa. He, mwenye wazimu jamanini, mwayua wazimu nyinyi? Asema ikiwa hawa wawili hakusalimika, wamtarajia nani baada ya hawa? Ha? Wewe watarajia sasa wewe uishi umesalimika? Nabii Allah Musa, Banu Israeli waliponena ule Musa maana haogi tupu, ana mshipa. Huyo mshipa wa kiume ule. Mbona watu wote huoga tupu kwenye mto ila yeye huvaa nguo? Nabii Allah Musa likamchoma mno, akamwambia ya Rabbi, hawa waja wako wamekuwa hana adabu, hela wanyamazishe hizi ndimi zao. Akamwambia Musa, kama wataka watu wasikunene, nipe mwenyewe utume wangu. Mimi huninena, takuwa wewe? Mimi huninena. Kwa hiyo kuna watu akisikia mtu mnena, wewe umetayari umekasirika. Sasa wewe ulikuwa unataka usinenwe. Watanzania wanamsema usema kusemwa dili asosemwa maiti. Kule kusemwa ni alama ya kuwa wewe ni kiumbe wa kisawasawa. Illam tajid haqidan fa'lam annaka insanun fashil. Usipopata anayekutukia, jua wewe ni kiumbe, huna jambo ulilofanya, huna jambo hata moja, umekuwa success. Alama ya kuwa wewe ni success, upate watu wa kusemeseme, watu wa kuponde, watu wa kutukane, watu wa kuvundia heshima, watu wa kusingizie hili na hili. Hii ni alama ya kuwa wewe umefaulu. Wa ila kiwa huna lolote, ukitaka usiseme, usiwe na jambo, usiwe na jambo lolote ulilofanya. Pia walaitaka taslam, walaitaka na yareti utasalimika. Pia watanena ule naye hana lolote afanyalo. Sala, yani nikifanya nisemwe hufanya, sifanyi pia ule naye Henry kokote, ule hazungumzi na yoyote. Ukizungumza ule huzungumza sana, ukinyamaa ule naye nkunyamaa tu. Salal walaitaka taslam, huwezi kusalimika na waja, lakini waweza kujisalimisha wewe na waja. Vipi? Khalas, qulillaha thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Wewe sema amantu billah, kisha wawate wanene watakayo. Waswahili hukwambia maneno hayaambui. Hauyamuona mtu ukamwona unani umetiwa palasta, jamaa nisema mpaka nina katika shikio. Ushawahi kuona? Hata wanene tena watu kwambia sana, utamwona mtu ameweka kwenye status, mutasema mchana usiku watalala, lakini yeye hushtakia. Sasa ikiwa wao watasema usiku watalala, wewe kwa nini usilale? Yeye hoyo alosemwa halali usiku, anisema mimi ninamtukulia mume wake ule wakunambia mimi hivyo. Sasa wewe ulikuwa unataka kuambiwa hii ni mtume mwanamke? Hele, kusema ndo hoko. Kubali uambiwe wale watoto ulozaa si wa haram, si wa halali, kazi yako wewe ni kuzini, ndio kusemwa. Sasa we mtihani watakaofanyiwa katika hilo usemwe. Mwenyezi Mungu ataka kuangalia vipi utasubiri. La taghdab, usikasirike. Jambo linahusu nafsi yako, jambo la kuzungumzwa wewe, usikasirike, wala usiwe na haja kuwafafanulia watu, mimi si hivi, mimi si hivi. Wewe sema neno moja tu, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun.
Mwenyezi Mungu asemaje baada ya hii aya? Fawaqahumullahu sayiat ma makaru. Zitimbi zao ukitegemeza kweli Mungu, Mungu ataonesha wewe ni mkweli au si mkweli. Niliwahi kutoa kisa hichi safari moja. Imam Shafi alikuwa akisomesha darasani asubuhi baada ya alfajiri usomesha Imam Shafi. Ukinena Imam Shafi usisawirishe hawa wanazuoni wa kisasa, hawa wanazuoni sio sisi, sisi hatustahiki hata kuitwa walimu. Basi tu kwa nia zenu mumeata kazi kuja kutusikiliza. Lakini Imam wakati wake yeye yuwatoa majauhari ya kisawa sawa, aje mwanamke asimame mbele yake, amwambie Imam Shafi, ha, humchi hata Mungu, umelala na mimi usiku mzima, asubuhi umekula kona, hata senti zangu hukunipa. Umwambia Imam Shafi, wewe fikiria uko msikitini, aye mwana malaya asimame mlangoni aseme, shekhe, basi nipe changu tu ndre zangu, wewe umekula chako, mi changu ni hata kavu kavu. La haula wala quwwata illa billah. Kweli utakuwa na hali gani? Imam Shafi yuko mbele za wanafunzi. Imam Shafi akainamisha kitwa, hayainua kitwa, kuna mtu amekuya humwambia yule mwanamke, nyumba yako huteketea moto. Ha! Na akapiga mayowe, watoto mmewata ndani. Mtu wa kwanza alioinuka ni Imam Shafi kukimbilia kwenda kuwatoa watoto. Mtu wa kwanza alioinuka, wale wanafunzi hawakuamini, hawakujua hata ameinuka nuka vipi. Wamuona Imam Shafi amemkosa, wakenda Imam Shafi hutoka na watoto pale ndani. Ule mwanamke kawa hana sura za kumwangalia Imam Shafi, hulia. Imam Shafi akampa wale watoto, akazunguka wenda zake, akamwambia, ya Imam, nisamehe, mimi kuna fulani amenilipa pesa nije nikuvundie heshima, mimi sikujui, amenilekeza lekeza, nenda mahala fulani, mimi hata sijui sura zako sijawahi hata kuziona wallahi. Amenilekeza, nenda msikiti fulani, utamkuta fulani, mwambie maneno kadhaa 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 kadhaa. Ukishakunena hilo khalas, hatoweza tena kutoa tena madarasa. Imam Shafi akamwambia, Mungu akusamehe wewe na yeye. Karudi zake msikitini. Aliporudi wanafunzi sasa wakawa humuuliza, ya Imam, mbona yule alipozungumza maneno yale hukusema kwamba ni urongo? Akasema, ningesema ni urongo nyinyi mungegawanyika kundi mawili. Kuna wangeniamini wakasema kweli imamu hawezi. Kuna wengine imamu naye kumbe usiku naye una mambo yake haya. Unaona, ningewapa mtihani, lakini mimi nilinamisha kichwa nikasema wa ufawidhu amri, nilimwatia Mungu, kamwambia ya Rabbi, wewe yakuelea. Nilipomwatia Mungu kisawasawa, sio kujaribu au sio kama tufanyavyo sisi, umekwenda mbio kotini umeshindwa, mmekuatia Mungu. Sasa hukumwatia Mungu umeshindwa. Kumwatia Mungu ni awwalul wahla. Bwana, hii ni haki yangu, hii si haki yako. Haya, kama si haki yangu hii, mimi naitoa faili katika ardhi naipeleka mbinguni. Ya Rabbi, mimi nimekutegemezea wewe, hasbi Allah, Mungu atanitosheleza. Angalia Barkia, angalia namna gani Mwenyezi Mungu atakavyokutosheleza. Lakini wewe piga ua, piga ua, piga ua, mwisho wa kuisha namwatia Mungu. Hukumwatia Mungu, umekosa wa kumwatia. Mbona mwanzo ulikwenda kwa mawakili? Kama kweli wewe, mbona mwanzo ulikwenda kwa mawakili? Ulikuwa humjui Mungu? Sasa Imam Shafi akasema mimi nilimwatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hapo hapo akaleta bayana, wa ufawidhu amri ila Allah. Na hii ndiyo dawa ya zitimbi. Ikiwa kuna mtu weona akutimba kazini, akutimba nyumbani, akutimba kwenye familia, kila siku kariri mara 11 kila siku, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, mara 11 kila siku usikose. Wawate wakutimbe watu wote. Mwenyezi Mungu asema fawaqahumullahu, Mwenyezi Mungu akawaepushia sayiati ma makaru, Zitimbi za wale ambao kwamba wenye kumtimba. Ikiwa Mungu atakuepushia kweli, kuna kitimbi kitaweza kukufikia? Dawa ya vitimbi, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Usiniambie ustadhi niandikia. Iko sura gani? Suratul Mu'minuna, Suratul Mu'min. Iko kwenye Suratul Mu'min. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aya ngapi? Angalia sisimu ziko hapo. Suratul Mu'min. Mama Furush. Aya ngapi? Naam. Aya ngapi? Hakuna Hajjaji bin Yusuf. Hajjaji bin Yusuf alikuwa ukimtajia Qur'ani chap chap hapo kwa hapo, computerized papa. Mashaallah. Mungu atupe na sisi. Hiyo programu yako wewe ya zamani. Jamanini, Mbaraka aya ngapi? Ule hamo chati kamwe. Haya, tumekosa wenye kutuambia ni aya ngapi. Kwa hiyo hii ni dawa ya vitimbi. La taghdab, usikasirike. Kukasirika malengo ya masababu yake si maana usikasirike ukikasirishwa. Usireact wakati ukiwa na hasira, yani hasira zisikupelekee mpaka ukareact kwa zile hasira. Na Waswahili siku zote walinena neno na ni hakika, na kila mmoja alikubali hasira. Hakuna hata mmoja siku moja nena angalia, angalia faida ya kukasirika. Kila mmoja mwishowe unena angalia hasara ya kukasirika. Hata wao hupiga mfano usema, jamaa aliyeka msumeno kwenye chumba akaingia nyoka. Ule nyoka alipopita kwenye ule msumeno, ule msumeno ukamdunga. Alipomdunga ule nyoka akautatia ule msumeno, akaona ule msumeno hudunga, akazidi kufanya nini? Ana hasira yeye, takuonesha msumeno, kila akiukaza msumeno uzidi kufanya nini? Basi ndio hali, kila ukikasirika wewe uyue. Waswahili kwambia hasira za mkizi tijara ya mvuvi, na wewe hasira zako faida kwa wengine. Usikasirike, yani usireact ukikasirika. Najua hakuna awezao kukukasirisha, ni wewe mwenyewe waweza kujikasirisha. Utakapo utakasirika, usipopataka hukasiriki. Ni kutotaka tu. Mi hapa mmetaka, huyu amenikasirisha, mmetaka kukasirika, huyu amenikasirisha, hapa sikutaka kukasirika. Najua faida ya kutokasirika. Farada miraran, akarudi sana, akamwambia la taghdab, usikasirike. Hakuna wasia unaokufaa wewe kama kutokasirika. Pia hapa tutapata faida. Yatakiwa mtu akikwambia anataka wasia wa jambo, umwangalie ule mtu upande gani yeye ambao kwamba ule wasia ukimpa utakuwa mwenye kumfaa sana. Huyu Mtume alimuona kwamba kwa ile firasa aliyokuwa nayo yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtu apendao kukasirika. Umepata aya? Aya ngapi? 14. Aya 44 Suratul Mu'min. Aya 44 katika Suratul Mu'min. Au Suratu Ghafir 44. Suratu Ghafir aya 44, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sasa hizi hasira, madaktari wa kisasa wamejaribu kuweka tiba. Yaani kuna watu huenda kwa watu wa psychological kumwambia mimi nina tabia ya kukasirika sana, mimi haraka nakasirika kwa haraka sana. Lakini utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min gadimi dahr, kuanzia zamani alituwekea hizi dawa. Kuna mambo kusaidia wewe, kama wewe una tabia ya kukasirika sana, kukasirika haraka, kuna mambo yataweza kukusaidia. Kitu cha kwanza, kumbuka kuna na hasira ya Mwenyezi Mungu. Usijikumbukie wewe tu kukasirika, kumbuka, je, ile hasira utakaokasirika ikiwa itasababisha hasira za Mwenyezi Mungu utakuwaje? Utaweza? Utaziweza hasira za Mwenyezi Mungu? Na kumbuka kwamba mwenye kukasirishwa asikasirike kwa sababu lile jambo alikuwa hastahiki akasirike, si jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukafita zile hasira kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatokukasirikia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man katama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu, mwenye kufita hasira na yeye aweza kureact kwa yule aliyomkasirisha, kama ni kumtia ndani, kama ni kumtia makofi, kama ni kumpija, kama ni kumfanya lolote, aweza, lakini akastahimili, akafita zile hasira, jaza yake atataulishwa siku ya Kiyama hurlaini amtakayo, ambaye angalia ngoma hizo zimepangwa. Na kwa nini hadithi nyingi sisi huambiwa mutapewa hurlaini hurlaini, yani mtapewa wanawake? Kwani muhimu watu ni kupata wanawake peponi? Kulipoonekana wengi wapenda mambo ya wanawake wanawake, tumetaiwa hayo, lakini asli ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni ziada, yani huyu hurlaini huyu wa ziada kwa ajili ya hasira tu. Sasa wanawake watauliza, hana sisi tutapewa tena mume mwingine? Mungu atakuwekea badali yako ukiwa hutokasirika, atakuwekea badali ya kwamba wanaume wapenda sana wanawake, wanawake si sana. Mwanamke akisha kumpenda mmoja kuisha, manake peponi hakuna wivu. Peponi mume yoyote ingia peponi, kule kuingia peponi tu una mboko 70 umewekewa. Hawa ni ile zawadi ya kuwa wewe wako, hawa ni wale watakao kukwambia welcome, ni 70. Sasa kuna ile ulisita hasira tena kijiki kimoja uongezewe, ulifanya ibada fulani kijike kingine cha zaidi, lakini hawa wote hawampati ule nana wako kwa uzuri hata siku moja. Yaani wewe ukisha kumuona ule nana utawasahau wote wale 70. Labda ule nana akwambie leo nenda kwa jirani kutia story, ndio utakumbuka mimi nina hurlaini 70. Hela ndo wewe kimoya, ukiite kimoya, he ndo hapa. We kanda miguu, we kanda mikono, we kanda kadhaa. Lakini chuma kikiweko, princess mwenyewe akiweko, utawasahau wale 70. Kadhalika alisti'adha min ash-shaytani rajim, jilinde kwa sababu hasira ni kubura damu, istifzaz nafsi, ile nafsi yakasirishwa mpaka damu ikabura, ile damu ikawa yachemka, circulation ya damu sasa yaenda mbio. Ukamwona mtu mpaka ametokwa na mishipa humu, mishipa ya green humu imemsimama kwa ile hasira. Sasa pressure pale hupanda haraka, na hasira huletwa na shetani, na shetani ameumbwa na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, yoyote atakaye kukasirika, kitu cha kwanza aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukimswalia Mtume shetani hakurubii. Ndio kaona wale watu wakigombana utasikia swalieni Mtume, swalieni Mtume, jamanini, swalieni Mtume, Allahumma salli alaihi wasallam, kwa sababu mahala shetani kukitajwa Mtume shetani hukimbia. Mahala kukitajwa Mtume shetani hukimbia, haketi. Shetani ameumbwa na moto. Ukikasirika nenda katawadhe, hasira zitatua. Kadhalika kubadilisha mkao. Ukikasirika umeangalia huku, angalia kwingine, ni dawa kubwa. Ukikasirika umesimama, kaa. Lakini ukiwa umekaa usisimame, utamaliza. Ukiwa umekaa lala, lala.
Na hii ni hadithi ya Mtume, mimi siyasemi haya tu. Asitwambia Mtume swalla sallam, yoyote atakayekukasirika na yeye amesimama aketi. Ikitua zile hasira sawa, hazikutua alale. Jaribu hii. Sio wewe ndio umekaa wasema nini, ngojea hebu, usiinuke, we lala. Kadhalika usijibu, usizungumze ukikasirika. Na niwaambie kitu kimoja jamanini, usikiao ni moyo, masikio ni sababu tu. Usikiao ni moyo, masikio ni sehemu ya kupitia sauti. Nitakupa dalili kwa walooa, manake hakuna watu wazungumzao kwa lugha ndogo kama wapenzi. Mke wangu, mke wangu, wallahi nakutamani, nakupenda. Hakuna zungumza mke wangu nakutamani, mke wangu nakupenda. Haya hata haipandi, lakini utavunda sauti yote, au sio? Na yeye pia akikujibu, hata mimi mume wangu wallahi nakupenda, nakutamani, nimekumisi. Mimi pia nakupenda, mimi pia nakutamani, mimi pia nakumisi. Ataona haya si ya kweli, ataka nkate simu huyo. Na utamsikia vizuri. Lakini wewe na ule mke wako yaje yaje mazungumzo, yaje mazungumzo, yaje mazungumzo, kisha muite mke wako jina si la mke wako. Mathalan mke wako aitwa Khadija, umuite Fatma. Wallahi mke wangu Fatma. Usema nini? Na yeye akizungumza na wewe kwa sauti ndogo, ukimsikia ukimjibu. Lakini sasa ashatoka pale aliyopo. Umeona sasa sauti, aona akikwambia kidogo hawezi kwambia wasema nini mume wangu, mbona umeniita jina la mwanamke mwingine? Ni sawa, si muhimu ufike ule ujumbe. Lakini akishakukasirika, ukikasirika kawaida siku zote moyo wajifunga. Moyo ukijifunga, sauti wewe mwenyewe itakidi ule alokasirika sauti haimfikii. Sasa ilobakia ni nini? Kelele. Ndio kaona waweza kuona watu wamekaa kwenye table wazungumza vizuri, mara ukasikia sauti imeanza bwana usiniletee ujinga bwana, mjinga wewe. Hawa likizungumza masaa mawili hapa hakuna sikiao. Sasa hivi mbona sauti zimenyanyuka? Kwa sababu sasa wameshakasirika. Wakikasirika waona kwamba sauti haifiki tena mpaka kwa kelele. Na kuwa na yakini, mtu akikasirika mwambie umwambialo halielewi ndivyo, lakini ukizungumza naye taratibu atakufahamu. Haswa wewe mzazi, mwanao amekuudhi, jaribu uzungumze naye kwa upole, muite, natafuta wakati munasaba wa kumwambia. Mkeo amekuudhi, wakati pale muna hasira musirekebishane, lakini ulivyofanya si sawa bwana, huko kunifanya mimi mshenzi, kunifanya mimi mume bwege, sijui nini nini, hatakufahamu. Ngoja atulie, atartibike, utamueleza, atakuelewa na atakwambia kweli, mume wangu nisamehe, si kwa kutaka kwangu, si kwa kupendelea kwangu, lakini nilikosa timing, nilikosa ubinadamu, nilikosa hisia. Tafadhali my dear, my darling, my sweetheart, my honey, my nini, my nini. Atakuita zile mai zote mpaka kuite mai mai. Lakini ikiwa wewe wataka kumtukulia vile ulivyo, hayatokwenda. Kwa hiyo hasira ni kutokamana na shetani. Shetani ameumbwa na moto. Moto huzimwa na nini? Nenda katawadhe. Hata kama una udhu, nenda tena katawadhe. Na ikiwa utaweza, oga haswa. Kuna wengine wana kisingizio, ukwambia mimi hasira zangu mbele mbele, mi jambo dogo tu hasira. Ni kweli? Ni kweli au wajifanya? Kwanza si sifa mtu kujisema mimi hasira zangu mbele mbele, si sifa. Si sifa mtu kuwa na hasira mbele mbele. Hasira hazirekebishi, hikima ndio irekebishao. Huwezi kulirekebisha jambo kwa hasira. Mimi sitaki nikiingia hapa nyumbani watu taulikana ataitwa bwana makelele. Wallahi kuna watu huitwa bwana makelele, mayowe mingi. Lakini kuna watu Wakitoa word ndani ya nyumba, kila mmoja sijui jamani, ni si uzuri. Mmemsikia mzee alivyosema? Mmemsikia mzee? Umewaita watoto wako, jamani, mkiangalia TV punguzeni sauti, maudhi majirani, si sawa hivyo mfanyavyo. Kila mmoja ukitoka tu pale, hey, punguza sauti, msikia mzee alivyosema. Lakini sijui mzee leo mungokaa umemshika kusingizia mungokaa miskini. Ha? Kelele we ukiingia nyumbani kelele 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 kelele, utaitwa bwana makelele. Huyo ndiye bwana makelele ameingia. Kuna watu wakiingia nyumbani hujulikana, haitakiwi, haitakiwi. Kuna watu ndani ya nyumba hawajajaliwa kusikiwa sauti yao huzungumza vipi. Hata mtoto akifanya jambo mrekebisha kwa sauti ndogo. Ndoa, kwa nini ukafanya kitu fulani? Mimi sipendi kufanya kitu fulani. Mtoto hukuelewa. Wajua percentage ya watoto kuelewa ni kubwa kushinda ya wewe, mimi na wewe kuelewa. Na wewe angalia leo, mtoto atampa remote siku hiyo hiyo ya kwanza, ile TV ataifanya upside down. Na wewe utaketi, sijui hapo ufanywa nini, nipe mimi, pa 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 pa. Kuelewa kwao ni kubwa zaidi kushinda kwetu. Wao hawawezi kuclaim, kuhifadhi. Kule kuhifadhi kwao ndio jambo, lakini kuelewa, we mpe mtoto simu yoyote pia, kwa hayo fanya hivi, fanya hivi, hapa utafanya hivi, haula, wewe ndio ulotengeza. Huelewa haraka sana watoto. Kwa hiyo na katika kuzungumza nao pia huelewa, usione hili duko halisikii, hapi mayowe basi hatokusikia zaidi. Kwa hiyo ukikasirika, jaribu utawadhe. Kadhalika kumbuka thawabu za wenye kustahamili hasira. Kuna thawabu kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka, fanyeni bidii. Ila maghfiratin, kutafuta msamaha, kuuendea msamaha. Min rabbikum, ona msamaha uendeeni kuutafuta kwa Mola wenu. Wa jannatin, na kwenda mbio kuitafuta mbingu, kuitafuta pepo. Ardhuha samawati wal ardh, pepo yenyewe ukubwa wake ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, hiyo pepo imeandaliwa kwa kila anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Haya, tusikilize hawa wanaomwogopa Mwenyezi Mungu wana sifa gani? Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharai. Sifa ya kwanza, wao hutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi sarrai, wakiwa nazo wakati wa furaha, wadh-dharai, na wakati wa hasira. Na hapa ndipo pazito, hapa ndipo pazito. Wewe umefiliwa, mtu maskini aje asimame mlangoni mwako, bwana, hebu ni hata mimi mwenyewe ninafiliwa. Sasa ukifiliwa ndo hufai kutoa, na wewe pia utakufa. Si haba amekufa yeye, ungekufa wewe? Wewe umekasirika, umefiliwa, ungekufa wewe, ungekuwaje? Sikushukuru kufa wewe, wataka arudi ule tukupeke wewe? Oh. Mjaribu hela, mwambie basi bwana, by mistake ilikuwa ni jina lako lakini harufu moja imekosewa, unaonaje? Hata hiyo hiyo iende, ishatoka. Fi sarai wadharai, wakati wakiwa na furaha watoa. Sisi mara nyingi hutoa tukiwa na furaha au matatizo. Hawa furaha si sana kutoa, si sana. Mimi sijajaliwa siku moja kuona mtu kwambia ustadh, mambo yangu yameenda mazuri, hii angalia maskini uwasaidie, lakini ustadh na matatizo mtolea sadaka. Yani wewe humuisi Mungu ila kwa matatizo. Fi sarai wallah, ametanguliza mwanzo utoe wakati ukiwa na furaha. Umepata zare, toa sadaka. Biashara imekwenda uzuri, toa sadaka. Sio biashara haiendi ndo uzengea ustadhi, ndo uzengea shekhe akufanyie kisomo, lakini ikienda sawa hakuna atafutao shekhe, hakuna mwangaliao, uzengea kiwanda, makosa.
Wakati ndoa imeenda vizuri, hakuna nenao, mashallah, hifadhi ya Mwenyezi Mungu, ngoja tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kukiwa na matatizo, ustadhi, tuna hasad. Alikwambia wewe una hasad ni nani? Lakini waate Mungu awape matatizo ngawa apate kutoa, maana nyie hamutoi wakati wa shida. Na Mwenyezi Mungu alituambia kwa kupitia Mtume, taarafu ila Allahi fi sarai yaarifuka fi shida. Ukiwa uko sawa, ukiwa una furaha, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu, jikurubishe, toa sadaka wakati wewe uko sawa. Matatizo yakija, Mwenyezi Mungu asema huyu ashatoa in advance. Lakini wengi hawatoi ila wakiwa na matatizo. Na mgonjwa hospitali, sadaka yangu hini. Nataka kwenda kwa checking, sadaka yangu hini. Na nataka kufanya nini, sadaka yangu hini. Lakini umepata kazi, umepata jambo zuri, umepata mtoto, umekubaliwa posa, umekubaliwa kazi, umekubaliwa masomo. Toa wakati wa furaha. Fi sarai wa dharai. Watu sifa ya kwanza wa muttaqina ni wale wanaojitolea wakati wa shida na wakati wa furaha. Kisha walkadhimina alghaidha, na wenye kufita hasira. Wakati wakiudhiwa huwezi kuwatambua, akikasirishwa hatambulikani. Walafina anin nas, tena akikasirishwa hasiti tu hasira. Sikiza uzuri, hii Qur'ani imetuilia mimi na wewe. Ukikasirika, step ya kwanza ni kufanya nini? Ficha hasira. Step ya kwanza, first step, ficha hasira. Ndio utakuwa wewe umeandaliwa hii pepo. Hii pepo imeandaliwa watu hawa. Step ya kwanza, ficha hasira. Step ya pili, wala afina anin nas, msamehe alokuudhi. Kamilisha sentence, usitukue ya kwanza tu. Kadhimina alghaidha wala afina anin nas, msamehe. Ya tatu, wallahu yuhibbul muhsinin. Kama ulikuwa wampenda mara moja, mpende mara mbili. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu apenda wenye kuwafanyia wema wale waliowaudhi. Ule alokuudhi mfanyie wema. Mwambie bwana, kesho nataka twende tukapige mandi mimi na wewe. Sio na kama ulikuwa kwa umemwalika bwana, haitokuwa tena ule uwalishi wife hatopata. Kumbe si wife hakupata, ni kwamba umemuudhi. La, haitakiwi. Hii sio sifa ya Muislamu. Sifa ya Muislamu ni amekuudhi, ficha hasira, stahimili, usite hasira. Pili, afina anin nas, umsamehe. Tatu, mpe na zawadi kwa kuwa umemsamehe, ndio utamuonesha kweli nimekusamehe. Kijakazi alimuudhi alimamu Ali Zainul Abidina bin al-Hussein, kijana cha Sayyidina al-Hussein. Akamuona kama Imam Zainul Abidin amekasirika, akamwambia ya Imam, amas awama nasita qaula Allah, umesahau neno la Mwenyezi Mungu? Akamwambia wama qaulullah, neno la Mwenyezi Mungu lasemaje? Wal kadhimina alghaidha. Akamwambia kadhamtu ghaidhi, nimefita hasira yangu. Akamwambia wala afina anin nas, akamwambia afautu anka wallahu yuhibbul muhsinin, akamwambia anti hurra liwajhi llah, na akampa dirhamu 1000. Salala baada ya huduma na hasara, utamwambia namna hiyo? Mwambia haya haya, ete hiyo chai, haya nenda zako, msije nikakutia na makofi. Manake mmekusamehe, nenda nisikutie na makofi hapa. Kama umemsamehe, haya ngwe tena nini sasa? Mahamri mmekupa, mwe tena mishakiki, mekutukana, umestahimili, ulikuwa umempa chai, sawirisha, amekuya mtu bwana, nunulia chai, ukamnulia chai, nunulia na bofulo, ukamnulia bofulo, basi bofulo kavu, huna adabu kamwe. Usikasirike, stahimili bwana, mwete na supu. Fita hasira, msamehe kwa lile alokuambia, mwengeze na supu. Kama ni kipindi cha usiku, mwengeze na tika. Nena mwambie mpe ankulaiye mbavu, manake ndo ghali kushinda guu, mpe mbavu. Lakini hey, nenda zako, tamzengea mwingine nimpe. Halina adabu hili. Salala. Haitakiwi namna hiyo. Wewe umetoa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Ukitaka kuwa pepo imeandaliwa wewe, sifa hizi. Walkadhimina alghaidha, wenye kufita hasira. Vipi ukikasirishwa wewe? Wala afina anin nas, akukasirisha waweza kumsamehe? Waweza? Sio ninamsamehe lakini sitaki tena story na yeye. Hujamsamehe. Hujamsamehe. Kama ulikuwa mmemsamehe ungeendelea na yeye. Wallahu yuhibbul muhsinin, mfanyie na wema, mwalike kama ulikuwa hujawahi kumwalika. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.